Vile vile tumeweza kusikiza maoni tu kutoka kwa wananchi. Njuguna, nataka nianze na wewe na pia kupitia maswali, manake wengi wanaotutazama kwenye mtandao wanashangaa hii Nyandarua unayoishi ni Nyandarua aina gani? Manake wao wako sehemu zingine za nchi wanahisi kufinyika sana. Sasa wanasema ueleze bayana uko Nyandarua iko Kenya ama uko Nyandarua ambayo iko nchi nyingine? Manake wanasema vile unavyozungumzia urahisi wa mambo sivyo ilivyo katika taifa hili.
Asante sana, Nimrod. Nimrod, it is very fashionable kuongea ubaya ya serikali, na hakuna serikali yoyote dunia mzima ambayo iko popular na wananchi. Hata hii serikali ambayo wanasema ya Kibaki, if you unakumbuka mzuri, 9 years ago walikuwa wanasema Kibaki amalize aende, na siasa ya unga ilikuwa hata hiyo wakati. In fact, hapa kwetu Mlimani musicians walilipwa wakaimba nyimbo za kukejeli Kibaki, so it is nothing new.
Kwa hivyo unahisi ni siasa?
Ni maoni ya wananchi tu
Hivi kusema kwamba mfumko wa bei watu wa Nyandarua wote wako katika sehemu moja ambapo wanahisi kwamba wamefaidika, wakati lita moja ya mafuta shilingi 140 na kitu, wakati unga umepanda bei, wakati sukari pia imepanda, wakati pia maziwa yamepanda bei.
Nimrod, hata bei ya bidhaa ikipanda, lazima pia uangalie uone purchasing power ya Wakenya pia imeimarika. Ni magari mangapi ambayo yameimportiwa katika hii nchi ukitazama hapo mbeleni Na sasa?
Na sasa.
In fact, last year November, hiyo ndio ile mwezi ambayo ilirecord the highest number of vehicles imported nchini in a single month. Ni pikipiki ngapi leo hii ziko mabarabarani zinaendeshwa na vijana wetu kwa sekta ya bodaboda? Hiyo ni ajira. Ni wananchi wangapi wamepata ajira ndani ya private sector na ndani ya serikali? Wengi sana. Ni biashara ngapi ambazo zimeimarika? Mtu alikuwa na biashara kidogo pale mwanzoni, saa hii biashara yake imeongezeka. Nchi hii kuna benki karibu 10 mpya. Hiyo ni kusema nini? Wanakenya wako na mahali, wako na pesa ya kuweka ndani ya hizo mabenki. Kama uchumi ingekuwa imezorota, mabenki zingefungwa sababu hakuna watu wa kuleta kitu. Lakini kuna wanasiasa wametembea na kuchochea Wakenya. Wamepanda mbegu ya chuki ndani ya wananchi na kuonyesha kwamba nchi inaendelea vibaya, ilhali ukweli kabisa na ukweli kamili ni kwamba nchi imesonga mbele. Mahali tuko leo sio mahali tulikuwa hiyo mwaka ingine. Na hawa wananchi ambao wanateta saa hizi maneno ya serikali ya Uhuru, in the next 10 years watakuwa wanamsifu vile wanamsifu Kibaki. Nimesikia hata mtu anadanganya hapa ati alinunua kiatu miaka 10 iliyopita. Hao ndio wananchi ambao tuko nao leo, watu wenye wako na ghadhabu ndani ya roho zao, na ni ghadhabu ambayo sio genuine, ni ghadhabu ya kisiasa. Na hii siasa tunajua wale watu ambao wamepanda hii mbegu ndani ya wananchi wetu ni wale watu ambao wamechangia kabisa katika kukandamiza sekta fulani za kiuchumi katika hii nchi na uporaji wa mali ya serikali.
Naam, asante sana Wanjohi. Njuguna. Kwa kweli hakuna taifa linaloweza kusonga mbele bila kuwa na uchumi. Yote tumezungumzia ni yale yaliyofanyika, lakini lazima tuzungumzie sasa kitu ambacho kinahitajika kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa humu nchini. Hivi sasa hatuwezi kuzungumzia hilo kwa kuwa Rais Uhuru Kenyatta anaondoka baada ya chini ya miezi 3. Kwa hivyo lazima tunaangazia uongozi mwingine tofauti ambao lazima usaidie katika kukwamua uchumi. Zungumzia semi ambazo umekuwa ukizisikia katika mikutano ya kisiasa upande wa Azimio na vile vile upande wa Kenya Kwanza. Kipi ambacho wanakizungumzia kuhusiana na uchumi ambapo kwako wewe unaona kitaleta manufaa kwa taifa hili?
Nashukuru. Naomba kwanza ni jumuike na kansula kuwa enyewe President Uhuru amejaribu sana, hata kama amekuwa na hujuma katika serikali yake, infrastructure development lazima apewe credit. Ile tu iko kwa shida ni distribution ya hiyo infrastructure projects across the country, na kama msomi wa uchumi ninaelewa kuwa saa ingine infrastructure development inaweza kuwa at the expense ya income ya wananchi, na especially na hii naomba kabla President Uhuru atoke, pending bills, kwa sababu ile development hii nchi imefanya ni at the expense of suppliers ambao wame supply serikali what they have ordered for, lakini hawajalipwa. So serikali huenda ikaonyesha growth kwa uchumi wao, lakini kwa madeni, both local and external debt. Ndiyo sababu nikirejea sasa kwa swali lako, Wanao uza sera zao, kwa sababu mimi lazima ni declare interest. Mimi ni mgombea uchaguzi wa Jubilee ambao ni Azimio, na nina sababu ninashabikia manifesto ya Azimio kwa sababu ukweli wa mambo ni kuwa kiongozi wa Azimio, presidential candidate wa Azimio hajakuwa serikalini.
Ya kufanya
Hatujaona ni nini anaweza fanya katika nchi ya Kenya, na katika ile manifesto yake
ambao hajaitoa kwa lakini juzi alizungumzia kwa kifupi.
clips amesema for instance vile anataka kushughulikia ajira ya vijana. Tumeona vile anataka kuunganisha nchi so that tuwe extremely inclusive, ndio hata maendeleo iweze kuzambaa, wananchi wasiwe wanateta vile wanateta. Na ndio sababu ninasema wale ambao wamo serikalini sasa hawana haja kutuambia ni yapi watafanya watakapochaguliwa kwa mamlaka ya juu. Wanastahili kutueleza ni kwa nini hawajatenda yale walipromise wananchi wa Kenya miaka kadhaa iliyopita. Na haiwezi kuwa eti sababu ni handshake, because handshake ilikuwa na suluhu yake kwa sababu Kenya ilikuwa in turmoil, na it was necessary kuleta tranquility katika nchi ya Kenya. So nikiangalia zile manifestos watu wagombea wanasema, ni kweli group moja inatuambia inataka kuleta ugatuzi zaidi, hiyo wanabatiza at bottoms up, na kuuliza ni je, nini inawazuia kufanya hiyo wakiwa ofisini saa hizi? Na Azimio yetu pia iko na jinsi inataka kuendesha uchumi.
Inapozungumzia kwa mfano kwa jamii kutoa shilingi 6,000 kwa jamii kwa kila mwezi, je, ni jambo linalowezekana kufanyika? Maanake wengine wengi wanajiuliza hizi fedha zitatoka wapi? Je, zitakuwa ni mikopo kama ilivyo kawaida?
Wacha nikueleze kama msomaji wa uchumi. Tulipopata corona duniani, mataifa ambayo yamekomaa yanajua kuwa economy haiwezi kuendelea bila purchasing power kuwa mfukoni ya mwananchi, na ndio sababu umeona ukienda kila mahali kuanzia Nyamira, na nashukuru wa Nyamira wametoa hisia zao, watu wanasema ufukara ndiyo changamoto kabisa katika nchi ya Kenya. So kiongozi wa Azimio ana jawabu kujua kuwa ikiwa wananchi wako na purchasing power, then economy ita grow. In fact, ukiangalia nchi za ng'ambo, walipopata corona watu walilipwa relief ya corona kwa zile miezi ambazo na masiku ambazo hawakufanya ajira na hawakupata mshahara, because wale wako ng'ambo wanajua kuwa kitega uchumi chao ni purchasing power ya wananchi wao, na wananchi wao wasipokuwa na purchasing power utapata economic failure, companies closing vile zimeclose hapa Kenya. Na ndio nasema ndio ni wazo jema kwa presidential candidate wa whatever Azimio yetu kupendekeza kuwa hii serikali inayokuja inatakiwa ipee social relief kwa wananchi wa Kenya, ndio tuweze kuendeleza uchumi wetu.
Peter Litiema, wakili Steve Mogaka anasema kwamba Kenya Kwanza, Azimio iko na jawabu, lakini Kenya Kwanza inapinga hiyo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Naibu Rais amezunguka taifa hili kwa muda mrefu tu akizungumzia uchumi wa kutoka chini kwenda juu. Vile vile amezungumzia vitu vinne muhimu ambavyo anasema serikali hii ambayo inaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta waliowania pamoja uongozi haijaweza kutekeleza, na ni zile nguzo nne tunaweza kuzungumzia, ikiwa ni housing, health, manufacturing na kadhalika. Na hapo ndipo anasema kwamba kama tungeweza kuimarika hapo, uchumi haungekuwa mbaya ulivyo sasa. Kwa hivyo ina maana kwamba inakupa taswira kwamba akiingia uongozini malengo yake mengi yatakuwa kutimiza zile ajenda nne kuu za serikali. Je, ni sawa kufanya hivyo ama la?
Nadhani kwanza ni vizuri tukubali kwamba wananchi wameerevuka. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili ambalo naweza si wanasiasa wote upande wote, Azimio, Kenya Kwanza, ni wacha tuambie wananchi ukweli. Ya, na hiyo nikiangalia pengine ahadi ambazo wanasiasa wanapeana, pia sisi tunajua hesabu vizuri sana. Upande mmoja ukiangazia Azimio 6,000 I think ndio jambo ambalo tumezungumzia.
Ndio pendekezo.
Upande kuna upande ambao Raila alizungumza na akaguzia juu ya 6,000 kwa kila Mkenya ambaye hana ajira. Baadaye tena kukawa na kwa kila familia. Hebu tuangalie pengine kwa kila Mkenya ambaye hana ajira. Hiyo ni youth population, tuangalie kuanzia 18 to 35 up to around 40 there. Utapata is almost 18 million, vijana ndio wengi Kenya. Ukuja ufanye hesabu itamaanisha kwamba minimum amount that we require ni 1.2 trillion kupatia tu Wakenya 6,000
Kwa muda gani?
kwa mwaka mmoja. Budget ya Kenya ngapi? I mean, ni vizuri tuambiane ukweli badala ya baadaye tuanze kulaumu tulikupatia kazi, lakini ni sisi pia wenyewe wananchi hatukufanya hesabu vizuri. Hebu angalia jambo ambalo lilisemwa juzi Tala, RPL, Recognition of Prior Learning. Ni jambo nzuri, lakini imekuwa kwamba itakuja kuletwa, lakini mwanasiasa mwenyewe amesahau kwamba the process is actually ongoing. It is there. Enda kwa tovuti ya Kenya National Qualification Authority.
Naam.
Iko pale. So nadhani itakuwa vibaya sana kuweza kupeana ahadi ambazo atatimiza. Upande wa Kenya Kwanza, nadhani wako at least structured, ama wana mwelekeo kwa sababu ukiangalia naibu wa rais ameweza kuzunguka. Utasikia juzi amekuwa na kikao wa Trans Nzoia, amekuwa na kikao Kisii ya kuhusiana na masuala ya uchumi, na ameweza kuchukua hayo maoni yote na kukaa na wenzani wake na kukubaliana, okay, ikiwa Mudavadi na Wetangula atakuwa Western, then economy ya Western itakuwa mikononi mwao.
Kuhusiana na masuala ya uchumi. Lakini Steve ameuliza swali zuri, ameuliza ikiwa uko serikalini mbona huwezi kutekeleza masuala kama hayo ambayo naibu rais anayapendekeza?
Yeah.
Na ni vizuri manake kuandaa vikao vya kiuchumi ni katika kuhakikisha kwamba wanapata maoni kutoka kwa wananchi, mambo ambayo yanawaathiri. Hayo mambo hayawaathiri kesho, yanawaathiri sasa.
Nadhani swali ambalo ni vizuri kuuliza, na haimaanishi kwamba hatuwezi uliza naibu wa rais kwa nini hajatekeleza, lakini pia ni vizuri tuweze kukubali kwamba na imeweza mpaka kuonyeshwa kwa media ile masaibu ambayo amefanya nini, amekuwa akipitia. And in human resource, let us agree on one thing. If your boss is against you, you cannot perform.
Mbona hutaki kusema tu yale aliyosema kwamba amepokonywa yeye alisema amepokonywa majukumu.
Yeah. Yeah, alipokonywa, ingawa yule ambaye alipewa hayo majukumu alienda pia kwa media juzi akasema hakuna mtu amempokonya, lakini vizuri tukubali kwamba kuna mamlaka ambayo alipokonywa.
Na nafikiri ni vizuri baadaye tuzungumzie pia hitilafu zinapokuja katika uongozi kati ya rais na naibu wake.
Yeah.
Je, pia zinachangia katika kudorora kwa uchumi wa taifa ama mambo kwenda kombo ambapo wananchi sasa wanahisi kwamba hakuna anayetuhudumia ipasavyo? Mtazamaji, tutazungumza mengi, lakini kwa sasa tuende maeneo mengine tu humu nchini, tuweze kuzungumza na wananchi kuhusiana na hisia zao kuhusu uchumi katika taifa hili.
Naam, shukrani za dhati na kujia moja kwa moja nikiwa hapa kwenye kaunti ya Siaya, mji wa Siaya. Niko na baadhi ya wenyeji hapa tayari kuchangia mada ya leo. Moja kwa moja tutaenda kwao na haya ndio baadhi ya maoni yao.
Serikali ya kwanza inafaa kuweka pesa kwa raia, wananchi. Hii inaweza fanywa kwa kuhakikisha ya kwamba banks wanapeana loans kwa youths, alafu hiyo interest inakuwa ya chini. Then ya pili, unaona kama sahii uchumi imepanda kwa sababu ya mambo ya bidhaa, vitu za duka zimepanda, kila kitu imepanda. Sasa serikali inafaa kuhakikisha ya kwamba hizo bidhaa wamerudisha bei chini.
Serikali inataka tusaidie sana kwa mambo ya kwanza ni ufisadi. The corruption in this Kenya imefanya pesa haiwezi kupatikana kwa wananchi. Unapata pesa inatolewa huko juu, lakini pesa ifiki kwa mwananchi.
Inakuja kidogo sana, so unapata maybe the third quarter imefika kwa common mwananchi, three quarter imebaki hapo juu. So unapata maisha inakuwa ngumu sana because the little we have cannot sustain the common mwananchi. Because when you look at the maybe the transport sector, the fuel itself has made the transport become not easy. When we look at the transport, things must be for the items to reach the common mwananchi, it requires transport and fuel. Now the price of this fuel is high.
Sisi we are not feeling the economy ambao serikali inasema eti imepanda na 7.5. Why is it that mwananchi wa kawaida is not feeling it? It is that the government has concentrated on matters of infrastructure. If you see, they have not concentrated on the economy. So I want to urge the next government, if it is William Ruto's government, Raila Amolo Odinga's government, to concentrate on economy, economy, economy. That is, it will make mwananchi wa kawaida to feel the economy.
Naam, ni baadhi tu ya maoni ya wenyeji hapa kaunti ya Siaya. Wa mwisho amesema kwamba serikali ijayo ihakikishe kwamba haizingatii tu miundo msingi, bali kuhakikisha kwamba uchumi kweli unakuwa. Ni hayo tu kutoka hapa Siaya. Jina langu ni Mlindi Keri na kurejesha studioni.
Naam, asante sana na kupata kwa njia mufti kabisa nikiwa mjini Wote hapa kaunti ya Makueni. Na leo nimezuru kwa hawa wanaofanya kazi na magari ya Probox, magari ya uchukuzi hapa, kusikia kutoka kwa wakazi hawa jinsi wanavyosema. Tusikie kutoka kwa mmoja hapa karibia tu.
Ukiangalia serikali imesema ya kwamba ati uchumi umepanda, lakini you cannot feel the warmth of this growth. Kwa sababu gani? Saa hii nauli ya kutoka hapa mpaka tuseme ni sehemu yenye kilomita kama 25, utapata kwamba wananchi wanalipishwa kama shilingi 300. Ukiangalia hiyo imechangiwa na mambo ya kulingana na vile bei ya mafuta imepanda. Ukiangalia bei ya vyakula vile imepanda, na abiria wenyewe wana claim ya kwamba yani hiyo bei iko ghali zaidi.
Tukisema juu ya tuseme ile walisema motorists ama motorcycles vile gharama itakuwa juu ama mafuta itakuwa juu. Sasa nauli imeenda zaidi na hatuwezi tukajimudu, hatuwezi tukafikia. Watoto wanarudi shule, hatuna pesa. Watoto wengine wanazidi kuendelea na shule katika tuseme high schools, na bado ile mambo yote inahusiana na pesa zenye watu watatumia kutumia kwa nauli kupeleka watoto shule ama colleges. Kwa hivyo sasa tumefinyiwa zaidi, tumefinyika kabisa.
Kwa hivyo hamusikii kabisa
kabisa, serikali hapo hatuendi pamoja.
Hata sisi haya, sisi kuendea hii bidhaa tunachukua Nairobi, transport imepanda. So ningeuliza tu serikali kama inaweza iteremshe mafuta, bidhaa sirudi chini, maisha turudi yale ya kawaida tulikuwa tunaendelea naye. Asante.
Na unasikia kutoka kwa wakazi hapa wanasema kwamba uchumi umeendelea kuwabana licha ya serikali kusema kwamba ulikuwa kwa asilimia 7.5. Labda tusikie wa mwisho hapa.
Tulisikia vile rais wetu alisema, Uhuru Muigai Kenyatta alisema sio yeye shida, si yeye shida, ni vita, sijui huko na huko, lakini tunatumaini ataenda kufanya mambo na maisha itarudi vile ilikuwa kitambo.
Kwa hivyo bei ya bidhaa isiposhuka bado Wakenya watazidi kuumia.
Watazidi kuumia juu hatuna otherwise, tutaumia tu bure. Yeah.
Naam, asante sana. Umeweza kusikia kutoka kwa wakazi wa mji huu wa Wote hapa kaunti ya Makueni, ambapo wanasema kwamba hata kama uchumi utaendelea kukua, lakini hawana hela mfukoni, hawana, bei ya unga iko juu na zile bidhaa ambazo ni muhimu na wanazotumia kila siku, basi hali itaendelea kuwa mbaya. Kwa hivyo ni maoni ya wakazi wa kaunti ya Makueni. Sina la ziada kutoka hapa mjini Wote. Mimi naitwa Michael Mutinda, kwako hapo studio.
Naam. Karibu tena. Wanasema mafahali wawili wanapomenyana nyasi ndio huwa zinaumia. Tuelezane mbivu na mbichi kuhusiana na serikali iliyoko sasa, maanake mafahali wawili kamwe japo wanakutana hadharani katika mikutano na kadhalika, lakini ukisikiza semi zao Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, ni kana kwamba upinzani kati yao unazidi kupanuka zaidi na tofauti zao zinakuwa nyingi. Tuulizane swali la kizushi tu kwamba je, Tofauti za viongozi katika serikali moja zinapochipuza kwa wingi kama tulivyoshuhudia sasa, na nafikiri hii itakuwa ni kama historia, maanake hatujawahi kuona rais na naibu wake wakikinzana namna hii. Je, huwa saa nyingine inaleta matatizo katika kuendesha taifa kiasi kwamba uchumi vile vile unaathirika? Tuzungumze paruanja. Nianze na wewe Njuguna.
Bwana Nimrod,
Pasi na kumlaumu mmoja kwa sababu ya hili na lile, lakini kuangalia tu uhusiano wao kama unaweza kuathiri moja kwa moja uchumi wa taifa.
Kweli kabisa uchumi utaathirika. Haswa kama wewe ungekuwa hata wewe kwako nyumbani ukinunua ng'ombe umletee mama pale kwa boma, kazi yake ni kuchunga hiyo ng'ombe ndio aproduce maziwa. Ukija nyumbani jioni ukose chai, lazima utamlaumu bibi, sababu kazi yake ambayo ni ya kuchunga ile ng'ombe ameidekeza.
Sasa unajua yeye atalalamika kwa sababu kazi yake ni kubwa, yangu ni kunywa chai tu.
Nawe sasa huko huko nje unatafuta riziki ndio wa familia, utafute nyasi, utafute nyasi naye atunze.
Nyasi, nitafute dawa za nitafute daktari.
Sasa pia serikali iko namna hiyo. Rais ako pale na ako na naibu yake hapa. Rais anaenda huko nje, maybe hata anatafuta mkopo kama ile tulipata, ndio ije nchi iendelee mzuri.
Hapo kwa mikopo unatunisha vidonda.
Tuweke miundo msingi, tujenge madams kama Kimwarer na Arror, patia naibu hapa, fanya kazi, madams imepotea. Hivyo ndivyo uchumi inaanza kuzorota. Rais anakuja na a very good economic model ambayo which is very working. Hawa wanasiasa ambao wanachochea wananchi kwamba uchumi iko mbaya, all of them wameimarika kiuchumi.
Kusema ukweli, Kuchochewa ni yale mapato mtu ambayo yuko nayo.
They are better today.
Hivi sasa tunazungumzia gharama ya maisha kiasi kwamba hata kazi zenyewe hazipatikani zilizokuwa zikipatikana. Pili, hata zile kampuni ambazo zimekuwa zikiajiri watu mara kwa mara, zingine kama alivyosema Steve hapo awali zimefifia kabisa. Chukua mfano wa mahoteli ambayo hawezi kuinuka tena, sio kwa sababu ya tofauti za kisiasa, bali ni kwa sababu ya janga la corona.
Kweli.
Lakini ikiwa hazitaimarika, yule ambaye yuko nyumbani kwa hivi sasa na shilingi 200, ukimwambia kwamba ni mwanasiasa amemchochea kwamba gharama ya maisha imepanda, hawezi kuelewa, kwa sababu yeye anafahamu kwamba serikali inastahili kuangazia matatizo yake kila kukicha.
Ukweli ya kwamba na ambayo iko ni kwamba purchasing power ya wananchi imeongezeka. Kwanza tukubaliane hiyo. Ule Mkenya ambaye alikuwa na minimum wage wakati ya 2013, tuseme ilikuwa hiyo 200 ambayo ilikuwa inanunua unga na nini na nini. Minimum wage saa hizi leo hii hata mafundi wale na vijana wa mjengo iko 500. What you are earning today is bigger than what you were earning then. And the economy is doing very well. Shida tu ni siasa. If a tout kama MP fulani ambaye 2013 alikuwa tout, saa hizi ananunua gari the latest ya 18 million. Then how do you tell me the economy is not working?
Alingani na
All these politicians maisha yao imeimarika. Hizi kampuni unasema zimefungwa hapa nchini, watu wakafutwa, ni gani? These are just rhetoric. Hakuna kampuni ambayo imefungwa. The population is growing, the consumption population ndio companies zina produce, wananchi wanatumia. Companies.
Njuguna, ziko kampuni, ziko hoteli, ziko sekta ambazo zimeathirika.
Kampuni gani?
Wakili, nikusikize wewe maoni yako tu kuhusiana na tofauti za kisiasa kama pia zinachangia pakubwa kwa kudorora kwa uchumi.
Nashukuru. Lakini naomba uniruhusu nimjibu mwenzangu huyu kifupi tu aliyedai ati 6000 shillings kupewa mwananchi ni pesa nyingi sana. Naomba wakati nitachaguliwa kutoka West Mugirango nikae kama chairman budget committee nitawaonyesha, because angalia pesa ngapi tunafanya capitation ya education kufundisha watoto wetu, pesa ngapi tunalipa karo ya wanafunzi wetu katika university na TVET institutions. Mbona tukose pesa ya kuandaa wanafunzi wetu watakapo graduate, kuwatengenezea hata shilingi 6,000 ni kidogo sana. Tunatakiwa kuwatengenezea a minimum of 100,000 ya kuanza nayo maisha, ndio tuboresha uchumi. Nirudi kwanza basi kwa hii siasa ya kutofautiana. Mimi nasema kwa sababu mi hucheza siasa saa ingine. Hii tofauti inayochezwa si tofauti halisi. Hii ni tofauti ya kujaribu kutafuta vile mtu anaweza kujifanya victim ndiye apate umaarufu na sympathy kwa wananchi. Mimi kama mwanasheria najua kwamba kiongozi ambaye amechaguliwa ama ni kiongozi wa chama ambacho kiko na wabunge bungeni, ikiwa akona nia ya kuendelesha hii nchi, Anastahili kuleta mswada kule bunge ya kusema ni lini anataka litendwe, kwa sababu hakuna pesa ya serikali itatumiwa bila mswada na budget ya kuauthorize hiyo. Hakuna yule kiongozi ambayo yuko serikalini hapa na kuna nia tofauti ambaye ameleta huo mswada, na ndio sababu nasema uliona Azimio ilijaribu kuleta mswada wa kubadilisha katiba, iliangushwa, lakini kulikuwa attempt yeah, which gives them credit. Walikuwa na jinsi wanafikiria hii Kenya inaweza kuendeshwa mbele, na hata kama walipoangushwa, je, wale wako serikalini sasa na wako na wajumbe wanaweza kuleta mswada bungeni? Ni mswada gani wameleta wa kunufaisha wananchi wa Kenya, ya kusaidia ajira ya watoto wa Kenya? Iko wapi? Ya? Na wasituambie kesho, watuambie leo.
Litiema, kazi.
Nadhani ni vizuri tufanye hesabu vizuri ya? Kwa saa hizi budget ambayo ilisomwa iko na deficit ya around 836 billion, na hii pesa ya 6,000 tumefanya hesabu inafika around 1 point, so we already have a deficit of 836 billion and we are saying we are going to give the unemployed around 1.2 trillion. Are we being sincere to ourselves? We are not being sincere. Tunajidanganya sisi wenyewe. Kuja kwa upande wa utendakazi kati ya Rais Uhuru na naibu wake, nadhani ni kweli kwamba hawajakuwa na wakati mzuri kuanzia 2017, na ni jambo ambalo Mheshimiwa Murathe alitaja mwenyewe, alisema come 20 after the elections you will see a different Uhuru. He will fight corruption. Na nadhani vizuri wakati mwingine wakati wanasiasa wanazungumzia jambo ni vizuri ikiwa kuna mambo ambayo yanaweza thibitishwa, wacha basi hatua ichukuliwe ili tujue hii si porojo na ni jambo la kweli, kwa sababu tangu wakati Uhuru alisema kwamba tumepatia naibu wa rais kazi na hajatenda, hakuna wakati amekuja akasema nilimpatia kazi fulani na akakosa kutenda. Jambo ambalo amezungumzia, nadhani Wanjohi amezungumzia mambo ya Kimwarer. Ni vizuri kukubaliana kwamba Kimwarer ilisimamishwa na rais mwenyewe na ni ripoti ambayo alipewa na based on that akasimamisha, na si kwa sababu ya ufisadi. Ilisimamishwa kwa sababu it was not economically viable.
Naam.
Yeah.
Asante sana Peter. Tunazuia hapo kwa kifupi tu, lakini tunakwenda mapumzikoni, tutarejea hivi punde. Tukirejea pia tutakuwa tunakuarifu kuhusiana na taarifa ambazo tutakuwa tunazipigia darubini mwendo wa saa 7 mchana.